Mikate hii ilikuwa hapo mitatu. Na yote kwa Bengereni.
Kwa maana ya nini?
Wananchi wananiambia kila nikija na mikate ndio magoli tutakaofunga. Kwa hiyo waniambie wao. Mechi ijayo
Hebu nyanyua hivyo. Kwamba hii
hili fuko la mikate. Kwa hiyo wao ndio waniambie. Mechi ijayo nije na mikate mingapi? Shekhe, naanza kwako. Mechi ijayo nije na mikate Haya basi goli 5.
5.
Tizameni goli sex football ambalo limepigwa na Shabalala, ambao assist imetoka kwa Shabalala, goli kafunga Maxi Mpia Nzengeli. Mali imetoka ndani, kairudisha Shabalala, kaiweka ndani, mtu kadanganya kama anaondoka kushoto, kasusa pasi kulia, pasi ya kulia kama inaondoka huko ikaingia ndani, wewe acha mikate. Ikaingia huko ikapigwa pale, ikapigwa vi pasi, mali ikaingia kambani.
Yanga Afrika hiyo.
Sexy football, enjoy soccer Romain Folz.
Musa Balla Conte wanasema
Romain Folz.
Wanasema umepigwa sasa.
Yule ni kiungo mkabaji. Na kitu ambacho nyinyi hamjui, kuna wachezaji wana matumizi tofauti katika mechi tofauti.
Kumbe watu hawaelewi eh?
Watu wanaongea hivyo sio watu wa boli au watu wa fitina dhidi ya Yanga.
Hebu waambie
sasa. Mimi ndio nakuelewesha boli sasa. Namba 6 anayocheza Xavi Hernandez ndio namba 6 anayocheza Mikel Obi. Sasa nisikize mimi. Sawa? Ukinisikiza utanielewa. Kuna matumizi ya wachezaji tofauti. Anavyotumika Khalid Aucho haitwi kama defensive midfielder. Khalid Aucho anaitwa offensive midfielder. Nielewa hapo, lazima wewe unajua lugha ya mpira, wewe unajua watu wa boli.
hapo, lazima uwe kidogo Kama wale kina nani, Kama wale kina nani haifanya.
Kama hujui boli hapo huwezi kunielewa. Yes. Kuna viungo wanaitwa namba 6 wakata umeme. Na kuna viungo wanaitwa namba 6 au wazee wa kutuliza pressure ya boli. Fletcher. Sio, unielewa? Unamtaja mtu kama kuna midfield mmoja mlingoti hivyo wa Barcelona alikuwa anaitwa Sergio Busquets. Balla Conte yupo kwa ajili ya mechi kubwa kubwa, mechi dume.
Bwana.
Unacheza na National Ahli, anakuja.
Musa
Anakuja muda wote.
Fyekeo tu.
Sasa unahitaji mtu ambaye anafyekelea mbali, mtu ambaye anazima ngome bila kupewa yellow card wala red card.
Musa Balla Conte.
Unazima na Musa Balla Conte. Umenielewa? Yaani yule ni aina ya kiungo ambaye unamhitaji kwenye mechi ngumu, mechi dume za kiumeni. Wakati huo wamekimbiwa na wachezaji, wakati huo wanazima mpaka watu waje wasaidie. Wao ndio wanaongoza kwa kuandika, wakati huo tunawashona mara 6. Sasa si wanatukwaza nini? Kwa mfano mimi mtu wa Simba naongea naye nini?
Yaani kwambia timu mbovu.
Yaani kwa mfano Simba ananiambia mimi timu yangu mbovu, Kocha mbovu.
Kocha mbovu.
Hapo yeye kashafukuza wake. Yeye ananiambia nini?
Na umetoka kumfunga.
Hebu wewe nielewe, mimi nakuuliza, ni mtu kama ananiambia kitu gani? Kwanza ajitokeze mbele yangu aje aongee na mimi wewe upumbavu wake. Nimshone kweli kweli. Mimi niambie kocha mbovu, kocha kashinda mechi zote, kafungwa na nani? Goli sikajiruhusu mwenyewe kujifunga huko na nini Kigali kule.
Unasema ilitoa zawadi.
Tofauti na goli tujifunga Kigali, nani mwingine katoshenyenta kupata goli kwenye Nisikilize.
Wanasema wao walishambulia sana.
Yanga haijaruhusu bao kwenye mechi za kimashindano. Yanga inashinda kila siku. Wewe tuna makombe tushamfunga na Simba nani na kocha huyu mgeni Romain Folz, Simba kashakufa. Hivi nyinyi wewe unafikiria wameongea wanapenda yanaendelea? Wao ngoja kwanza. Wewe unadhani kinachoendelea ikiwa watu wanafurahi? Hawezi kufurahi eh? Lazima tuone donge. Kwa na kila sababu ya kuongea.